Diamond Platnumz siku chache ambazo ziliweza kupita aliweza kuachia ngoma yake inayofahamika kwa jina la Akebe katika Boomplay na platform mbalimbali, lakini ngoma ile haikuweza kuonekana katika chaneli yake ya YouTube, hivyo kupelekea ngoma ile kuto kusikika sana katika nchi ya Tanzania. Lakini katika Insta story yake Diamond Platnumz ameweza kutuandikia ujumbe mzito ambao ujumbe huo pengine baadhi ya mashabiki wameweza kufunguka masikio kwa kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiposti katika Insta story yake ndefu. Bwana Diamond Platnumz kupitia wimbo wake mpya wa Akebe ambao amewaachia juzi tu, yeye mwenyewe amedai kwamba ni somo kwa wasanii wa nyumbani. Akiliposti video inayomuonyesha Mastercraft akiwa anatengeneza beat ambayo imewekwa na Sound City Africa kupitia Insta story yake, ambako yeye mwenyewe Diamond Platnumz ngoma hile ya Akebe itakuwa ni fundisho kwa Watanzania wengi na wasanii wa Tanzania ambao wanafanya mziki, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengi hapa nchini Tanzania huwa wanaogopa kufanya baadhi ya ngoma fulani kwa sababu wanadai tu itakuwa ni ngoma ambayo Watanzania wengi hawataipenda. Lakini kumbuke kwamba unapotengeneza ngoma zilizoko katika nje ya nchi yako ambazo zina miondoko mwa nje ya nchi yako, ile inakutengenezea platform ya kuweza kutengeneza mashabiki, lakini pia kukuongezea pia thamani yako wewe mwenyewe kama msanii kuweza kupata shows nyingi zilizopo katika nchi hiyo na mambo mengine mengi makubwa. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Kadhaa zilizopita hapa nyuma, Diamond Platnumz katika platform ya Mini Boomplay, lakini pia platform nyingine kadha wa kadha alizoya kutuachia ngoma inayofahamika kwa jina la Akebe, ambako tunaona katika Boomplay na platform nyingine imefanya vizuri sana kwa kiwango kikubwa, lakini kwake katika ukurasa wake wa YouTube hakuweza kuiposti kwa siku zile, lakini tumeona pia kwa siku kadhaa ambazo zimekujia hapa mbeleni ameweza kuiposti na kuendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Lakini ukija ukiingia katika Instagram yake pendwa, aliweza kuposti kama status ujumbe mzito sana ambao ulikuwa unasema kwamba tulisoma soko na kuthubutu ndio kunawafanya vijana wengi kushindwa kuvuka kimataifa na kuishia kuimba mziki ile ile na kubakia pale pale, wakihofia kwamba wakiimba mziki fulani nyumbani watu hawatopenda na watatukanwa, pasipo kujua kuwa kuna baadhi ya miziki wanatakiwa kuachia kwa ajili ya kutarget soko fulani ili kujiongezea mashabiki wa soko jipya na sio kwa ajili ya kuwaridhisha watu wa nyumbani. Kuna somo hapa kwenye Abeke, hashtag Abeke, hashtag Mastercraft, Diamond Platnumz, na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuposti ujumbe huo kama status katika ukurasa wake wa Instagram, ambako inamuonyesha Mastercraft akiwa katika kibodi ya kinanda akiwa anatengeneza beats. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuposti katika mtandao wake wa kijamii na kupelekea mashabiki wengi kuweza kudisi kwa hiki ambacho kimefanyika. Lakini pia ukiachana kuweza kudisi kwa hiki kikubwa ambacho kimeweza kufanyika, Diamond Platnumz yeye ameweka somo katika kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Yeye ameweza kuweka somo kwamba pengine mashabiki wengi wanaweza wasimuelewe kwa hiki ambacho ameweza kukiachia katika mitandao ya kijamii, lakini pia mashabiki wanaweza wasielewe aina ya mziki ambao Diamond Platnumz ameweza kuachia, mziki ambao unafahamika kwa jina la Akebe. Unajua kuna baadhi ya miziki ambayo nchini Tanzania ukitengeneza na kuiachia, Watanzania wengi wanaweza wasielewe kwa sababu tu inakuwa ni miondoko ya mziki ambao unapigwa katika nchi fulani, huwa ndo wanapenda sana kuweza kupiga. Hivyo unavyopiga Tanzania wanaweza wasikuelewe, na pia kunatengenezwa kauli za kusema kwamba pengine wamebadilisha miondoko ya mziki wao wa Kitanzania, wameweza kuleta katika radha ya mziki tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi la wasanii wetu kuweza kufanya hivi ni kuweza kutengenezea karia mbalimbali ya mziki wetu wa Kitanzania, mfano tunapoita kukua kwa mziki, kwa sababu utakapotengeneza soko nchini Tanzania likapanuka kwa kiwango kikubwa, bado unahitajika kuweza kupanuka zaidi na kuweza kuvuka mipaka ya nje ya Tanzania, na ili wakukubali ni lazima uwatilie radha yao kidogo, ili wasanii wa kule wa Nigeria watakaposikia wakuelewe ni kitu gani unaimba. Utakapokwenda kufanya korabo ama kuomba korabo iwe rahisi na wewe kuweza Kupata korabo kwa wale wa Nigeria wanaokifanya kitu kile. E bwana, komenti zilikuwa nyingi na mashabiki wengi waliweza kuzungumzia kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye Akebe na kile kitu ambacho kimeweza kupostika, lakini pia kunaona mashabiki wengi wameweza kutargeti na kuweza kumwombea Mungu Diamond Platnumz. Mfano huyu anasema Diamond ni market targeter unayemjua, tunajua ukubwa wa mziki ni kutengeneza mashabiki wapya kama hivyo. Kuna mwingine ambaye amesema Diamond ni mtu mwenye miakili mingi sana, lakini kuna mwingine amesema ni kweli kabisa, lakini kuna mwingine amesema lete ndege uwakele upande wa pili waendelee kununua viewers, wana subscribe milioni 1, wamezidiwa hata na Zuchu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna mwingine ambaye amesema ni kweli kabisa, alafu kuna mwingine anasema yeye ana copy, wenzie wanaumiza kichwa. Thanks for this advice, Simba. Kuna mwingine anasema kaka mfamaji. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Simba anachongea ni kweli. Mfano mzuri Beyonce, angalia nyimbo zake mpya, katumia hadi lugha ya Kiswahili. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna mwingine hapa amesema hata kama ndo ukopi kila kitu, Diamond hana kutarget, ila mziki ushamshinda nao ndo nini, ndo nini sasa hivi anaenda kisauzi na kinigeria na hana muda, ndo mziki wake utakuwa wa kichale. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Ukweli mtupo, lazima uangalie kwingine. Yes. Kawaambie ambao hawakujui asila zikaa kifuani. Mwampumbavu, jifunze kujishusha ili ujitafute uje kujipandisha na mziki mzuri, lakini sio kwa kibali. Sio kweli kabisa, hana jipya. Akaeka emoji fulani ya kucheka. Huyu akasema hahaha, sasa si hamo tena. Kawa Kiba Rasta ndiye mpinzani, nye Diamond si mtu mzuri, mjue sijui yukoje. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine akasema ana haha tu, kakushindwa, asema na haha kakushindwa na King eti ionekane ajaimba kwa ajili ya Watanzania, afa akaweka emoji fulani ya kucheka. Jilas imeleta shida, watu wanaandika michambo na kutetea makelele, salute. Afa akamhashtag Alikiba King Kiba. Akasema hii nyimbo ni ya Master sio ya Diamond, ndugu mtangazaji samani, lakini hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Na hapa akasema ukweli kwamba alikuwa ana upromo huo wimbo, maana watu ni kama wameupotezea hivi, kama ilingekuwa somo siangetagi huo. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Jamaa anajielewa sana, hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Akasema na ndio maana umekwenda hapa ambapo amecomment. Lakini kuna mwingine amesema kapata mahoho, kapata mhaho tu, Jilas ndo habari ya mjini. Soko la kimataifa tunalolijua sisi limewaka moto pale Kariakoo. Hiyo tunasubiri waziri mkuu achambue uchunguzi aliyokabidhiwa na tume aliyoiunda kuhusiana na hivyo. Ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Mbona hakuna msauzi Mnigeria aliyeimba Bongo Flava? Sio mbaya kufanya hivyo, lakini tunataka flavor fulani ikue na mataifa mengine yaige mziki wetu pia. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wengi wameweza kucomment kwa kile ambacho kimeweza kufanyika kwa mtu mzima Diamond Platnumz katika ngoma yake ya Akebe ambayo ameweza kuiachia katika platform mbalimbali. Lakini pia kubwa zaidi ni kukumbushe tu kwamba mziki wetu wa Kitanzania na lugha yetu pia inaendelea kukua kwa kiwango kikubwa. Hivyo tunaona baadhi ya masta wengi kutoka nje ya Tanzania wakifanya mziki na kutaka kuimba Kiswahili. Mimi sina la ziada isipokuwa tu unaweza kunidondoshia comment yako na maoni yako hapo chini ili nione wewe ni kitu ambacho unakifeel, ni kipi ambacho unakifeel kuhusiana na hii habari ambayo imetrending katika mitandao ya kijamii, alafu mimi nitakuja kupita nayo moja badala ya nyingine. Lakini kubwa zaidi ni kukumbusha tu kwa kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu.